بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Babu qawli Allahi ta'ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Musannifu rahimahullahu ta'ala ameanza au ameweka mlango huu kwa hii aya, babu qauli llahi ta'ala, ay mlango huu ambao umewekwa unwani kwa kaulihi subhanahu wa ta'ala, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Munasaba ya mlango huu juu ya kitabu tauhid, annahu lamma kana alkhawfu min ajma'i anwa'i alibada allati yajibu ikhlasuha lillahi ta'ala, yani ilipokuwa khawf ni katika nau za ibada ambazo ni wajib kuzitakasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabaha almusannifu bihadha albab ala wujubi ikhlasihi lillahi ta'ala. Musannif akatanabahisha juu ya mlango huu ya kuonesha uwajib wa kutakasa ibada hii ya khauf kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema babu qauli llahi ta'ala innama dhalikum ash-shaytan. Innama ni adatu hasri, kwamba huyo ni shaytan au kazi hiyo ni shaytan. Yukhawifu awliyaah, na shaytani ni jina ambalo anajulikana ni Iblis al-la'in. Yukhawifu awliyaahu au ay yukhawifukum biawliyaihi, anawatieni hofu kwa mawali wake. Wayuhimukum annahum dhu ba'sin shadid, na huwaonesha ya kwamba, na hutaka kuwaonesha ya kwamba wao ndio walio na nguvu wasioshindwa. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaah ay yukhawifukum biawliyaihi fala takhafuhum ay la takhafu awliyaah alladhina khawafakum iyah, ay musiogope mawali wake ambao amewatieni hofu kwa wao. Wakhafuni, na muniogopeni mimi. Fala tukhalifu amri, musikhalif amri yangu. In kuntum mu'minin, ikiwa nyi kweli ni waumini. Lianna al-imana yaqtadi an tuathiru au an tu'thiru khawfa Allahi ala khawfi nnas, kwa kuwa iman iliyokamilika ina ndani yake kuna mafunzo na maelekezo ya kutanguliza hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hofu ya yoyote katika viumbe. Almaana alijmali lilaya, maana jumla hii aya hii, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Yukhbiru ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala aelezea anna min kaidi aduwillah, kwamba miongoni mwa vitimbi va adui va Allah, annahu yukhawifu almu'minin, kwamba yeye anawatia hofu waumini, min jundihi wa awliyaihi, na jeshi lake na mawali wake, lialla yujahiduhum, ili wasiwapige jihad, wasiwapige vita, wala ya'muruhum bima'ruf, na wala wasiwaamrishe mema, wala yanhauhum an munkarin, na wala wasiwakataze na maovu. Wanahana an nakhafahum, na Allah tabaraka wa taala ametukataza tusiogope. Wa amarana an nakhafahu wahdah, na akatuamrisha tumuogope Allah peke yake. Lianna hadha huwa muqtada al-iman, kwa kuwa hii ndiyo maana ya iman. Fakullama qawiya imanu al-abdi, wakati wowote ambapo imani ya mja inakuwa na nguvu, zala khawfu awliyai shaitan, huondoka khauf, ile khaufu ya mawali wa shaitan, min qalbihi, ndani ya moyo wake. Wa kullama dhaifa imanuhu qawiya khawfuhu minhum, na kila ambapo inadhoofika imani yake basi hofu yake inakuwa kubwa. Ma yustafadu min alaya, ay miongoni mwa fawaida za hii aya, anna alkhawfa ibadatun, kwamba khaufu ni ibada, yajibu ikhlasuhu lillah, Ni wajib kuitakasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, anna sarfa alkhawfi lighairi llahi shirkun, ay kuogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Kaan yakhafa min ghairi llah, kama kuogopa asiyekuwa Allah, min wathanin au taghutin, awe ni wathan au taghut, an yusibahu bima yakrahu, kwamba aogopa asije akapatwa na jambo analolichukia. Thalithan, atahdhiru min kaidi shaitan, ay kutahadharisha juu ya vitimbi vya shaitan. Wa qawlihi ta'ala, thumma dhakara aya hii musannif rahimahullah, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, ay na miongoni mwa watu na kati ya watu kuna wale ambao wanaosema ya kwamba tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha udhiya fillah, lakin anapoudhiwa kwa ajili ya Allah, jaala fitnata nnasi kaadhabi llah, huifanya maudhio ya watu waliomuudhi yeye bilmakruhi ni kama ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kaadhabi llah, ay jaala adha nnasi alladhi yanaluhu, hujalia maudhiko ya watu waliomfanyia, bisababi tamassukihi bidini, kwa sababu ya kushikamana na dini yake. Kaadhabi llah, ni kama ni adhabu ya Allah, alladhi yanaluhu an irtidadihi an dinihi, ambayo huipata kwa kule kurutadi na dini yake. Fafarra min alami adha nnas, hukimbia kwa kuogopa asipatwe na maudhio ya watu, ila alami adhabi llah, akaenda kupambana na adhabu ya Allah. Fartadda an dinihi, akarutadi katika dini yake. Jaala fitnata nnasi kaadhabi llah, wala in jaa nasrun min rabbik, lakin inapokuja ushindi na nusra kutoka kwa Mola wako, la yaqulunna inna kunna ma'akum, au sema kwamba sisi tulikuwa pamoja nanyi, fi dini faashrikuna fil ghanima, nasi mutushirikishe katika ghanima. Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduri alalamin, je, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi anayejua yale ambayo yako katika mio ya watu, iwe ni imani au nifaq. Almaana alijmali lilaya, maana jumla ya aya hii, yukhbiru ta'ala, Allah aelezea ani dakhili fi liman bila basira, juu ya yule ambaye anaingia katika imani bila ilmu, annahu idha asabathu mihnatun, kwamba anapokumbwa na mtihani na majaribio, wa adhan min alkuffari, na amepata maudhio kutokamana na makafiri, jaala hadha aladha, hujalia maudhiko haya, alladhi la budda an yanala ar-rusul, ambayo la budda yayakumbe mitume, wa atba'ahum, na wafuasi wao, mimman khalafahum, kwa wale waliowakhalif, jaala dhalika fi firari minhu wa tarkihi, huyajalia haya katika kukimbia hilo na kuyaacha. Asbab alladhi nalahu, sababu hiyo ikawa ni sababu inamfikia apate kwa ajili ya hilo adhabi llahi alladhi farra minhu almu'minun, ay nalahu min ajlihi, huifanya kama adhabi ya Allah ambayo ameikimbia kwa waumini. Fafarra min alami adhabi llah, hukimbia alam na uchungu wa adhabi ya Allah, a'dai llahi fi tarkihi, na maadui wa Allah katika kuiacha, dinahu ila adhabi llah, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala akakimbilia katika adhabu ya Allah. Fastajara min arramdai binnar, naam, akajikinga min arramdai binnari, na vijiwe na moto, yani kana kwamba yeye badala ya kukimbilia kivuli ameingiza katika moto. Wa idha nasara Allahu jundahu wa awliyaahu, na Allah akinusuru jeshi lake na mawali wake, qal, husema inni kuntu ma'akum, mimi nilikuwa pamoja nanyi. Wallahu alimun biman tawa alayhi sadruhu minan nifaqi, na Allah ndiye mjuzi zaidi anayejua yale yaliyomo kwenye vifua yakiwemo nifaq. Munasabatu layati lilbab annaha afadat, kwamba imefaidisha anna alkhawfa minan nas, kwamba kuogopa watu, an yanaluhu bima yakrahu, an yanaluhu bima yakrahu bisababi limani billahi min jumlati alkhawfi min ghairi llah Almustalzimi lidhafi liman, annaha afadat anna alkhawfa min annas, kuogopa watu, an yanaluhu, kwamba wasimfikishie au wasimnail, wasimuudhi, bima yakrahu, na mambo ambayo anaochukia, bisababi limani billah, kwa ajili ya kumwamini Allah, min jumlati lkhawfi min ghairi llah, ni miongoni mwa khaufu ya kuogopa asiyekuwa Allah, almustalzimi lidhafi liman, jambo ambalo linalolazimiana na udhaifu wa imani. Ma yustafadu min alaya anna alkhawfa min adha nnas, yani kuogopa maudhio ya watu, bisababi liman, kwa ajili ya iman, khawfun min ghairi llah, ni khaufu ya kuogopa asiyekuwa Allah. Jambo la pili, wujubu sabri ala aladha fi sabilillah, ni wajib kusubiri juu ya maudhiko ambayo mwanadamu anaoyapata katika njia ya Allah. Thalithan, danaatu himmati almunafiqin, kuonesha udhalili na duni wa himma za wanafiq. Rabian, ithbatu ilmi llahi taala, kuthibitisha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma almusannifu rahimahullah fi hadha albab ametaja aya tatu ambayo ni qaulihi ta'ala, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Hakika wanaimarisha nyumba za Allah. I'maru al-masajid huwa ni kuimarisha kwa kuijenga na kadhalika kuimarisha kwa taa ndani yake. Ainama tastaqimu imaratuha bilibadati wattaa man amana billah, ay wanayo inasimama na huimarika ibada katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wanaoimarisha hivyo ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqama as-sala, na akasimamisha sala, ay aljami'in lilkamalati alilmiya walamaliya, wale wanaokusanya ukamilifu wa elimu na matendo. Wa aqama as-salat wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah, na hakuogopa yoyote illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay wa lam yakhsha illa Allah, al-khashya hiya al-makhafatu wal-haiba, ni kuwa na khaufu na haiba. Wal-muradu bil-khashya huna ni khashyat at-ta'dhimi, ni kuogopa au khashya ya kutukuza, wal-ibadati wat-ta'a, na ibada na taa. Amma al-khashyatu al-jibilliya, ama uoga wa kiumbile, ka khashyati al-mahadhiri ad-dunyawiya, kama kuogopa vitu vya hatari vya kidunia, fala yakadu ahadun yaslamu minha, yani hakuna mtu anayesalimika na hilo. Huyo anaogopa simba, yule aogopa panya, yule aogopa moto, huyo aogopa kadha. Wayambaghi an yakhsha fi dhalika kullihi qadaa Allahi wa tasrifah. Yambaghi, yatakiwa kwamba mwanadamu pamoja na yote hayo awe ni mwenye kuogopa qadhaa za Allah na matendo na tasrifi ya qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'asa ulaik, ay waliosifiwa na sifa ya kuimarisha misikiti ambao ni wale waumini wenye kumwamini Allah na siku ya Kiyama na kusimamisha sala na kutoa zaka, walam yakhsha illa Allah, fa'asa ulaik an yakunu minal muhtadin, kwamba watu hao ndio ambao watakuwa ni miongoni mwa wale ambao waliopata hidayah. Ay ulaika humul muhtadun. Na kila asa min Allahi fahiya wajiba, ay thabita. Kila asa ikija ndani ya Qur'an maana yake ni jambo ambalo lipo na lazima watalipata. Insha Allah tutaendelea katika halaka ifuatayo. Naam.